Na haya ni maelezo marefu, lakini nitaongea kwa ufupi tu. Mfano, na hii ni shida ambayo siku hizi iko na tunakemea zaidi hii shida, tusiendelee kuieneza na kuisambaza. Shida ya vijana wa Kiislamu kuoa wasichana wa Kristo. Sasa hebu niambie mfano, wewe umeoa msichana Mkristo kwa kusingizia kwa nini? Si ni sawa, si ni halali? Ha, sawa, kwani kila kitu cha halali lazima ufanye? Haukuambiwa ati ni halali kwa hivyo lazima ufanye. Vingapi vya halali na ufanye? Vingapi vya halali na ufanye? Kwa hivyo ni kweli ni halali, lakini jambo lolote, na hii ndio shida ya kutojua nini kawaid na usuli. Jambo lolote la halali ambalo linaitwa mubah, kwa sababu kwenye Qur'ani Allah amehalalisha tu, hakulazimisha watu waoe ahlu kitabu, alihalalisha. Jambo lolote la halali likiwa hilo jambo litakuwa ni wasila ya haramu, linageuka linakuwa ni haramu pia. Na ni lazima muelewe hivyo. Jambo lolote la halali ambalo ni jaiz, ni mubah, lakini likawa ni wasila ya kufanya haramu, inakuwa hilo jambo ni haramu. Lakini kibakia tu katika asili yake kuwa ni hivyo, inakuwa nini? Ni mubah, ni jaiz. Sasa kule kuoa Mkristo, hiyo ni wasila mara nyingi ya kufanya wewe mpaka dini yako iyayuke. Ani uwe hauna ile wala wa bara. Alwala maana ni kuchukia kwa ajili ya Allah, kupenda kwa ajili ya Allah. Hasa utamchukia mke wako kwa ajili ya Allah, na hali yako umemuoa na anakupa vya kukupa, anakufanyia vya kufanyia. Alafu na huku unaambiwa kwa mchukie. Niambie, utamchukia vipi? Aniambie moyo mmoja huo huo wako uweke ndani chuki kwa sababu ya kuwa huyu si Muislamu, na uweke ndani mapenzi kwa kuwa ni mke wangu. Haya, huo moyo utabeba vitu viwili kweli? Na Allah anasema hakuna mtu ambaye ana mioyo miwili. Sasa mara nyingi moyo wako unaweza ukalemea upande wa kumpenda na ukawa masala ya chuki ukaondoa kabisa katika moyo wako. Mtu akimzungumzia mke wako kwa ubaya, unakuwa ni una jazba kabisa. Unamtetea, na hali ya kuwa anatetea nini? Mtu ambaye ana haki ya kuchukiwa kwa sababu ya nini? Ya kuwa ana mambo ambayo si sawa. Sasa tusitoke nje ya mada, tunaingia ndani ya kuwa Maulama anasema ikiwa mtu ameoa Mkristo. Sasa sisi tunajua katika masala ya ndoa ni kuwa mwanamke akiwa kwenye hedhi akienda kutwahirika, kuna mambo mawili ambayo Allah amezungumzia. Ya kuwa kwanza, fa'tazilu nisaa fil mahidh wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Hii yatuhurna kwanza maana yake ni kuwa mpaka damu ikatike. Kisha fa idha tataharna, kisha sawa kisha jitwahirisha kwa kuoga. Sasa ndio hapo mnahalalishwa nini? Kuendea. Sasa kule kuoga baada ya mwanamke kukatikiwa na damu yake, hiyo ni ibada. Na huyu mwanamke Mkristo yeye si Muislamu, hii ibada ataifanyaje bila nia? Na nia yake akiweka itakubaliwa vipi? Na wewe unataka umwingilie na kuwa ameingia kwenye damu, sasa anataka kutoka, utamwingilia vipi? Sasa hapa maulama wakaanza kutafuta suluhisho, kwa sababu tayari hapa kuna jambo la halali, lakini hapa limeleta shida ya kwa sasa mimi mke wangu ashatoka kwenye hedhi, je, aoge ama naweza hata nikamwendea bila kuoga kwa sababu yeye si Muislamu? Na je, akioga huko kuoga ni ibada, itakubaliwa ama haikubaliwi? Naona masala makubwa sasa. Lakini maulama wako wametofautiana kwa sababu ya nini? Kwa sababu vile nimwambia kuwa hii ni shida, na bora zaidi kama anavyosema Ibn Baz ya kuwa wal aula tarku nikahi alkitabia, bora zaidi ni kuacha kuoa Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa Mkristo hata kama ni mwanamke, lakini anaweza kukushawishi ukiingia katika Ukristo. Na sisi tushawahi kuona vijana ambao wameingia katika Ukristo kwa sababu ya nini? Wake zao. Na kama sikushawishi wewe, atawashawishi watoto wako awapeleke katika Ukristo. Na kama sikuwashawishi kwa kuingiza katika dini ya Ukristo, atawalea kwa malezi na tabia na nini, ada za Kristo. Yote hayo ni madhara ambayo kwa nini uyafate? Yepuke. Sasa almuhimu, maulama akasema kuwa huyu mwanamke ambaye sasa ni Mkristo, maulama wakatofautiana. Imam Shafi na Imam Malik hao wanasema kuwa nini? Na Imam Ahmad, Imam Shafi na Imam Ahmad wanasema kuwa yeye anaruhusiwa kunuia licha kuwa si Muislamu. Kwa hivyo ni istithna katika nini? Hii sharti ya nia. Anaruhusiwa kunuia bila ya kuwa ni Muislamu na kisha sasa aoge. Alafu sasa baada ya kuoga sasa ndio uweze kufanyaje? Kuwa unaweza ukamwendea. Lakini Abu Hanifa naye Akasema hapana, huyu kwa vile si Muislamu hawezi akaabudu ibada ikakubaliwa, na kwa hivyo hatumlazimishi anuie wala tumlazimishi aoge. Akishakatikiwa na damu tu hivi hata bila kuoga, unaweza ukafanya mambo yako. Abu Hanifa anasema hivyo kwa msingi wa kuwa nini, hii sharti ya nia lazima mtu awe Muislamu. Hasa si Muislamu tunamwambia anuie, na ni ibada hii. Kwa jumla ni kuwa atakiwa nini Waislamu tujiepushe na jambo hili la kuoa ahlu kitabu. Lakini sasa ndio mambo ambayo unapata sasa hivi imetokea mpaka hata wengine wanaenda makanisani kuombewa. Wallahu almusta'an. Naam. Nadhani tumeelewa masharti ya nini ya nia, si ndio? Hasa tunaenda katika sehemu ya pili, ni kuwa aina za nia, yani aksamu nia, aina za nia. Maulama wamesema kuwa nia ziko aina mbili. Niyatul amal, kuna ile nia ya kile kitendo unachokifanya. Hapa ina maana kuwa niyatu iqa'il amal, niyatu iqa'il amal, yani nia ya kutekeleza kile kitendo unachotaka kutekeleza ama ile ibada unataka kuitekeleza. Hii nia ni ile nia ambayo sasa mfano unataka kuswali swala kama dhuhuri, intakiwa wakati wa kunuia we unatasawar ile ibada, unatasawar ya kuwa swala ya dhuhuri nataka ni swali na mimi nishaweka nia kuwa ni swali kwa maana kuwa ni dhuhuri, kwa maana yake nitaanza hivi na nirakaa hizi na ni hivi. Kwa hivyo ile picha yote, ile sifa yake yote tastahdhiruha, hiyo ndio maana nia. Na ndio sababu tukasema kuwa ili nia yako ikubaliwe lazima ujue kile ambacho wanuia. Kwa hivyo hauwezi ukasema kuwa nanuia kuhiji. Haya, sasa wewe unanuia kuhiji, kwani kuhiji ni kufanya nini? Haujui. Sasa itakuwa maana yake umenuia nini? Naelewa? Kwa hivyo ina maana kuwa ili unuie kitu lazima ujue hicho kitu. Kwa hivyo sasa ndio aina kwanza nia hiyo. Na hii nia itakuwa maana yake sasa nini? Hii nia ambayo tunasema kuwa ni nia ya kutekeleza jambo, itakuwa maelezo yake nini? Maana yake ni ilmun, ni kujua, wa azmun, na kuazimia. Ni vitu viwili hivi. Ni ilmun wa azmun, ni kujua unachotaka kufanya kisha na kuazimia. Faman alima wa azama faqad nawa. Mfano uko nyumbani sahihi, kisha adhana ikaadhiniwa, ukajua kuwa sasa hii natakiwa ni swali. Kwa hivyo ukaazimia sasa kuswali, kwa kuwa acha nikatawadhe ili niende kuswali. Ile kuazimia na ushajua unachotaka kufanya baada ya kuazimia, hiyo tayari ni nia hiyo, wala haihitaji tena nini mengine mengi ambayo tutasema baadaye. Hiyo ni aina kwanza nia, na hii ndio nia ambayo huzungumzwa kwenye vitabu vya fiqh. Ukisikia kwenye fiqh wanasema kuwa lazima mtu aweke nia, huwa anakusudia hii nia ambayo ni nia tu iqail amal, wa hiya madaru kalami alfuqaha. Aina ya pili ya nia ni niyatu alma'mul bihi, ni nia alma'mul lahu, ni nia ya yule unaimfanyia hiyo ibada ama hicho kitendo. Hiyo ni aina ya pili ya nia, na hii ndio nia ambayo hauwezi kuipata katika vitabu vya fiqh, inazungumzwa, huzungumziwa kwenye vitabu vya aqida. Na maulama wa aqida ukizungumzia hii nia huwa anaita ikhlas. Huwa anaitaje? Wanaita ikhlas. Kwa hivyo ikhlas maana yake nini? Ikhlas hii si nia ya kuwa eti unajua unachotaka kufanya. Hapana, ikhlas ni nia ya kuwa wajua na kuazimia ya kuwa nataka nimfanyie hii ibada Allah. Ndio maana yake hivyo. Kwa hiyo ina maana kwa sasa hapa unaponuia kwa kuwa unataka ufanye jambo na ushajua unataka kulifanya, hiyo peke yake, hiyo nia moja haikutoshi mpaka tu ushanuia alafu kubaliwe. Hapana, mpaka hii nia ya pili ipatikane, ya kwa baada ya kunuia kuwa nataka kufanya jambo hili ambalo ni ibada, pia lazima uchanganye na nia ya pili ya kwa pia hichi ambacho nimeshajua nataka kukifanya na nishaazimia, pia lazima niamue na niazimie ya kuwa namfanyia Allah peke yake, simfanyii mwingine. Vinginevyo itakuwa hiyo nia moja peke yake haikutoshi kukubaliwa amali yako. Nadhani hapa itakuwa imeeleweka. Sasa hizi nia mbili ni gani nzito na kubwa kuliko ingine katika ibada? Bila shaka ni hii nia ya pili. Kwa sababu gani? Kwa sababu nia ya kwanza unapokuwa umefanya ibada bila ya kunuia, ile nia ya kwanza ya kujua na kuazimia kile ambacho unataka kufanya, unapokifanya bila nia, ile amal hubatilika. Hubatilika. Alafu basi ikawa umetakiwa ufanyaje?
uregelee tena. Lakini hii ni ya pili inapokosekana katika ibada, huwa ile amal ambayo ulikuwa unataka kuifanya na umenuia bila ya kunuia hii nia ya ikhlas, ile amal huwa kwanza inabatilika, alafu pili unapata dhambi, na tatu usipotubia utaadhibiwa, na stahili kuadhibiwa. Kwa nini? Kwa sababu maana yake ukitoka tu kwenye ikhlas huwa moja kwa moja unaingia katika shimo la pili ambalo ni nini? Ni shirk al-asghar, riya. Na riya licha kuwa ni shirk asghar, lakini min akbaril kabair, ni katika madhambi makubwa. Sasa hii ndio maana kuwa lazima Muislamu asitosheke tu kwa kunuia ya kuwa mimi najua nachotaka kufanya na nimeazimia kukifanya, alafu akaona kwa hapo ndio mwisho wa nia. Hapana, kuna nia ya pili ambayo nini? Ni kuwa lazima pia uazimie na ujue ya kuwa mimi hili jambo nalifanya kwa ajili ya Allah, na hiyo ndio muhimu sana ambayo itakiwi uichezee. Hii nia ya pili hii ndio nia ambayo shetani huwa anapigana na kufanya bidii ili amkoseshe Muislamu. Lakini nia ya kwanza haina shida, hata shetani hana bidii atuikose. Kwa hivyo ukiazimia kwenda kuswali, hata shetani hana shida na wewe, hata akuzuia ukaswali. Nakwambia sawa, enda. Haya, ushaazimia kwa unataka kuswali na ushajua kwa unataka kuswali, tena hana shida, utaswali vizuri kabisa usikosee. Lakini ataanza kukushawishi ili nini? Hiyo swala iharibike kwa kupitia hii nia ya pili ya kuwa hebu swali ili uonekane, hebu swali ili usifike, hebu swali, vitu kama hivyo. Kwa nini shetani anapigania hii nia ya pili ndio ili uikose, na nia ya kwanza hana shida kubwa nayo? Ni kwa sababu ya kuwa anajua kuwa hii ndio atakuwa hajakukosesha tu ile amali peke yake, bali pia amekuingiza katika shimo la shirki. Na biashara kubwa ya Ibilisi huwa anafanya biashara ya kuangalia kuwa ni wapi nitamzamisha mtu katika kosa kubwa zaidi. Naam. Dalili ambayo yatakiwa tu nastani subihi fi hadha al-qism, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan sala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah anasema kuwa kuna sahaba alimuuliza Mtume, faqala, akasema huyu sahaba, rajulun, mwanamme, yuridu aljihada, amenuia kupigana jihadi, fi sabilillahi, nia yake ni hiyo, kuwa anapigana kwa njia ya Allah. Wa huwa, lakini pamoja na hivyo, yuridu aradhan min ad-dunya, lakini pia anataka mambo ya kidunia, apigane ili apate sifa, apigane ili apate mali, apigane mambo kama hii ili apate msichana. Unajua zamani ilikuwa ukitaka msichana njia za kutongoza ni kupigana jihadi ili uonekane ni shujaa. Sisi kama siku hizi, unajua siku hizi wengi ambao wanataka wasichana wanatumia njia za muziki. Ukiwa msanii kwisha, sasa unaona kuwa ndio njia nyepesi ya kupata nini wasichana kwa njia nyepesi. Na hata nasikia wanasema kwa mpe mistari. Lakini zamani ilikuwa hakuna mistari. Ilikuwa mtu akitaka msichana ni uonekane kuwa ni shujaa. Ndio sababu utapata katika zile ash'arul jahiliya mara nyingi wanatumia nini? Zile mistari zao za kutongoza wasichana ni kudanganya kuwa hao ni mashujaa, na kumbe si mashujaa. Naelewa? Sasa ndio hivyo. Sasa almuhimu huyu ana malengo mawili. Ima anataka nini? Kupigana kwa ajili ya Allah, lakini pia upande mwingine anataka msichana ampende, ama anataka mali, ama anataka sifa, vitu kama hivyo. Famadha alayhi, swali ndio hilo. Mtume huyu atakuwa ana nini? Yaani malipo yake atakuwa ni yapi? Faqala nabiyu, Mtume akasema la ajra lahu, huyu hana malipo kabisa mbele ya Allah yeyote. Lakini vipi hana malipo na hali ya kuwa mpigana fi sabilillahi, jihadi ya sawa, na kisha anapigana kwa njia ya Allah, lakini kwa upande mwingine pia anasema kuwa lakini pia si haba, nitapata mengine haya pia nataka niyapate. Kwa kumaanisha kuwa ikiwa mtu akichanganya nia mbili kwa kitu kimoja anakosa thawabu kwa Allah. Itakuwaje ikiwa ile nia ya Allah ataiondoa kabisa, abakishe tu nia nini? Nia ya malengo ya dunia. Hapo ndio ustarajie kuwa atapata kitu. Hapo ndio ustarajie kwa nini atapata kitu. Yaani ukiswali kwa ajili ya Allah na pia ukaswali kwa ajili ya nini? Ya kuwa unataka usifiwe, hiyo swala hupati thawabu zake. Itakuwaje ikiwa utaswali kwa ajili ya nia moja pekee yake tu ya kuwa unataka uswali kwa ajili ya kuwa usifike ama uonekane, ya Allah haipo, utapata nini? La shay'a. Mtume alipomjibu hivi, masahaba akasikia hivyo, fa'adhama an-nas, yani masahaba wakachukulia kwa ile jawabu ni kama pigo kwao. Wakamwambia yule sahaba aliuliza, labda wewe hukumfahamisha mtume vizuri, hebu kamuulize tena. Yule sahaba akaregea, akamuuliza vivyo, mtume akamjibu vile vile.
Akarudi akamwambia kuwa Mtume amesema hivi. Akamwambia hapana, labda ukumfahamisha, hebu rejea tena. Akauliza tena, Mtume akamjibu vile vile mara tatu. Mara ngapi? Mara tatu. Sasa hili ndio swali ambalo yatakiwa tujiulize, na ni kwa sababu ya kuwa siku hizi kuna baadhi ya ndugu zetu ambao unaweza ukampata anafanya nini? Anafanya dawa. Anafanya dawa. Kisha ile dawa yake anaifanya kwa misingi hii. Amechanganya nia mbili. Anafanya mama mawili kwa pamoja. Ni kuwa yeye anasema kuwa unajua mimi nimeanzisha kikundi cha dawa. Nilimsikia mmoja anasema kuwa mimi ndiyo kiongozi, akataja kikundi chake. Lakini akisema hivyo yuko mbele ya mwanasiasa fulani. Sasa kwa hivyo mimi nikishasema kuwa wewe ndio tosha, jua kuwa kwisha, ushapata nini? Kura za wale ambao ni wanachama wangu wote. Sasa yeye niambie mfano, eti mtu aje hapa akusanye, ambie jameni, yatakiwa bwana tushikamane na tuwe kitu kimoja. Uislamu unataka nini? Umoja. Hiyo ni jambo nzuri sana. Wa'tasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu. Lakini na yeye anapofanya hiyo dawa ya umoja ania mbili. Ni ngapi? Mbili. Nikishaunganisha hawa, Allah ataona kuwa nimefanya jambo muhimu sana, kwa sababu Uislamu unahimiza hivyo. Lakini pia nikishajulikana na mwanasiasa kwa kumbe hawa watu wote nishaunganisha, hapa najua anajua mimi ndo kusema, na hapo nitapata kitu kwake, na pia ataniweka karibu yake. Huyu mtu kweli akiwakusanya atapata thawabu. Ikiwa mtume anasema wacha mambo kukusanya watu kupigana jihadi, lakini na nia mbili wapate thawabu. Je, huyu mwenye kusema kuwa jamani tuunganeni, Uislamu angalia tuko tofauti tofauti, tuungane. Tukishaungana tukimuuliza, tumeungana, hebu tuambie sasa tufanyaje? Tumpige huyu kura. Je, kweli huyu anapata thawabu kwa kuunganisha Uislamu? Na je, huu muungano ndio muungano ambao tunaambiwa tuungane? Kwa sababu gani? Nia yake, ingawa wakatakuunganisha watu anasema kwa jameni Waislamu, Uislamu anasema tuungane. Kwa hivyo anatumia jina la Uislamu kwa kuunganisha watu. Lakini kumbe nia yake kuna nia nyingine. Ya nini? Ya kuwa wakishajua kwa mimi ndio chairman, mimi ndio kinara na mimi ndio kichwa na mimi ndio kusema, nikisema wao wanasikia. Bas baadaye nitaenda nini? Nikae na fulani na nitamwambia kuwa unajua nini? Mimi nikishawaambia hawanikatazi na wana hawanikatalii. Sasa hiyo ndio shida ya ulimwengu wa sasa. Wallahu almusta'an. Sasa tunaingia sehemu ya tatu kuhusu kaida hii yetu. Na hii sehemu nini? Kwa sababu naona muda umeisha. Sasa naanza kuwatajia baadhi ya kawaid ambazo zinaingia chini ya hii kaida kubwa. Nimesema hii kaida ni kama mama, kisha kuna kaida ambazo ni furu kama watoto wako chini yake. Sasa kuelewa hii kaida moja haikutoshi kuitumia vizuri mpaka uelewe tena hizo kaida zingine pia. Na kaida ambazo ziko chini yake ni nyingi, mimi nimetosheka kwa kutaja baadhi tu ili zitupe mwongozo wa kufuata hii kaida kubwa. Kaida ya kwanza ambayo ni kaida ambayo tutaisema kuwa ndo min qawaid far'iyya ni kuwa aniyatu min a'mali alqulubi la min a'mali aljawarih. Hasa ukisheka kaidi hii, hii ni kaida ambayo unaweza kuita pia ni kaid, ni dhabit ya ile kaida kubwa. Kwa tunaposema kuwa inamal a'malu binniyati, kaifa nanui, tunanuia vipi? Hasa hii kaida inakusaidia ya kuwa ania nia min a'mali alqulubi, ni katika matendo ya moyo, la min a'mali jawarih, wala si katika matendo nini ya viungo vya mwili. Kuna akwali za maulama hapa, kauli nyingi sana ambazo zinaeleza kuhusu kaida hii. Mfano anasema Abu Abdullah Muhammad ibn Qasim Atunisi Al-Maliki, aniyatu min a'mali alqulubi faljahru biha bid'atun ma'a ma fi dhalika min at-tashwishi 'ala an-nasi. Nia ni katika matendo ya moyoni na kudhihirisha nia ni bid'a, pamoja na kuwa unapodhihirisha pia unawashawishi watu, kwa hivyo unafanya kosa lingine pia. Waqala al-Imamu As-Suyuti Ash-Shafi'i, wa min al-bid'i, na katika bid'a aidan alwaswasatu fi niyya, ni kuwa na wasiwasi katika nia, niyati salati, katika nia swala. Wala yakun dhalika min fi'li nabii, na kuwa na wasiwasi hiyo, unanuia mara unavunja, unanuia mara unavunja, hiyo ilikuwa si katika matendo ya mtume wala ashabi wala mtume. Kanu la yantiquna bi shay'in Min niyati salat, walikuwa hawatamki chochote katika nia ya swala, si wa takbir, isipokuwa tu kutamka, walikuwa wanasema Allahu akbar peke yake. Huyu ni katika maulama wa Kishafi anasema hivyo. Waqala Shafi'i, na Imam Shafi mwenyewe akasema alwaswasatu fi niyati salati, kule kuwa na wasiwasi katika nia ya swala, wa taharati, na katika nia tahara ya kutawadha ama kuoga, min jahlin, hiyo ni katika ujinga, bishar'i, kwa kutojua sheria, au khabalin bil aqli, ama huo ni upungufu katika akili. Yaani kidogo kuna nini, network imekatika hapa. Ukiona mtu ambaye ana wasiwasi, hawezi kupata mtu huyo ni katika wale watu wa sunna ambao wanajua kuwa nia haitamkwi. Kama utamki, wasiwasi kutoka wapi? Haiwezi kaja. Kwa ile wasiwasi inakuja kwa ajili ya kutamka. Sasa Imam Shafi anasema yule ambaye ana wasiwasi kwa ajili ya kutamka kwake, hiyo basi ni kwa sababu ya kuwa hajui dini, ndio wasiwasi inakuja. Kwa sababu angejua dini, angejua kuwa hakuna haja kutamka. Kwa hivyo itakuwa hakuna wasiwasi ya kuwa nimesema makosa, niregelee, sijasema vizuri, mambo mengi ambayo mwisho wake nini ni kwa kuchanganyikiwa. Wasala Abu Dauda al-Imama Ahmad faqala, Abu Daud alimuuliza Imam Ahmad akasema, yaqulu al-musalli, mwenye kuswali anasema, kabla takbiri shay'an, kabla ya kupiga takbiri chochote. Qala, Imam Ahmad akasema la, hapana. Waqala Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, huyu ni katika mulama wa Kihanafi, lam yaqul ahadun min al-aimati al-arba, hakuna yeyote katika maimamu wanne aliyesema la Shafi'i, si Shafi'i, wala ghairu, wala mwingine asiyekuwa Shafi'i, bishtirati atalaffudhi binia, kwa kuweka sharti ya kuwa lazima mtu atamke nia. Wainama, isipokuwa si vinginevyo, mahalluha alqalbu, mahala pa nia ni moyoni, biittifaqihim, kwa mafikiano ya hawa maulama wote wakiwemo maimamu wanne hawa. Sasa swali ni hili, ikiwa ni hivyo, mbona madhehebu ya Shafi wanasema kuwa utamke nia? Hiyo kauli wametoa wapi? Wa ama kaulu Shafi, ama kauli ya Shafi, idha nawa hajjan, akinuia mwenye kuhiji, wa umratin, ama mwenye kufanya umra, ujzia, huwa ameshakubaliwa hiyo nia yake. Wa illam yatalaffadh, hata kama hatotamka chochote. Walaysa kasalati, na wala hija na umra si kama swala. La tasihu, swala haisihi illa binutqi, mpaka mtu atamke. Hasa kule kutamka ndio wakeka wakajaza wenyewe ya kwa basi atamke nini nia. Na ingawa hapa kusema kwa ili atamke nia, akasema tu illa binutqi. Qala al-Imam an-Nawawi, Imam Nawawi anasema, Imam an-Nawawi katika Majmuu juzu ya 3 safa ya 243 anasema Mnawi, na huyu ni mmoja katika maulama wakubwa wanaotegemewa katika madhhabi ya Shafi. Anasemaje? Anasema Mnawi kwa kufafanua haya maneno ya Shafi, anasema qala ashabuna, wamesema wale watu wetu, anakusudia nini? Maulama wa Kishafi. Ghalata hadha alqa'il, amekosea huyu aliyesema, anakusudia yule aliyesema kuwa nia itamkwe. Walaysa muradu Shafi'i, wala si makusudio ya Imam Shafi, anazungumzia ile maneno ya Shafi binutqi, kwa kusema kuwa swala haisihi mpaka utamke, fi salati, katika swala, hadha, hayo maneno ambayo anasema kuwa walaysa muradu ash-Shafi'i binutqi fi salati hadha, yani manake makusudio Imam Shafi kwa kusema kuwa mtu hawezi akaswali swala yake kubaliwa mpaka atamke, hakukusudia haya ambayo ameyasema huyu ya kuwa atamke nia, bal muradu wake at-takbir, manake ni kuwa apige takbir. Hiyo ni malengo ya Shafi. Lakini sasa kuna dalili nyingine ambayo hutumika kwa wale ambao wanasema kuwa lazima mtu atamke nia. Dalili yenyewe ni kuwa mbona Mtume ametufundisha na hata yeye mwenyewe alipoenda hija alikuwa akifika pale katika ihram anasema labbaik allahumma bihajjin, na kama ni umra labbaik allahumma biumratin. Sio ni kutamka nia. Sasa mbona mwatukataza kutamka nia huku kwa swala na kwenye hija unatamka, na zote ni ibada? Ama dalili nyingine ni kuwa mbona katika kuchinja Mtume amesema ni sunna unapochinja udhuhiya useme Allahumma hadha minni. Hiyo si kutamka nia. Sasa mbona mnakataza kutamka nia katika baadhi ya ibada na zingine watamka? Sasa jawabu ni nini? Jawabu ni hili, ni kuwa hapa unaposema katika hija ya kuwa labbaik Allahumma bihajjin, hiyo si nia unatamka.
Maulama anasema ya kuwa falaisa hadha min babi talaffudh binniya, hiyo si katika mlango wa kutamka nia, wa inama huwa dhikrun mashru'un qabla ad-dukhuli fi dhalika al-ibadat, isipokuwa hiyo ni katika adhkar ambazo zimewekwa kisheria ya kuwa uziseme kabla ya kuingia katika hiyo ibada. Mithlu, mfano kama adhikri almashru'i qabla dukhulika fi salah, fataqulu Allahu akbar. Kwa hivyo kabla kuingia kwenye swala unasemaje? Allahu akbar. Ila Allahu akbar si nia, mtakbir. Na kwa yule ambaye ni mwepesi wa kuelewa, elewa hivi. Ni kuangalia ile kusema labbaik Allahumma bihajjin, si ni ihramu hiyo? Ama unahitaji ni ihramu, si ndio? Na Allahu akbar ni nini? Ni ihramu. Sasa ukishaelewa hivyo unajua kumbe hawa watu hawajui. Mbona mseme ile eti ni nia na hali ya kuwa hii Allahu akbar hamsemi nia, na zote ni ihramu. Kwa hivyo hii Allahu akbar ni dhikri na ile labbaik Allahumma bihajjin pia ni dhikri. Lakini lao kama ingekuwa nia, ingekuwa aseme kuwa nawaitu bihaji tamattu, kama vile unasema kuwa nawaitu fardhi salati madha adhuhuri, tunasema hivyo. Hasa ndio tofauti hivyo, ili mtu asije akachanganyikiwa kuwa ile nia, ile si nia, ni dhikri hilo. Nadhani imeshaeleweka hapo. Kwa hii kaida nasemaje? Tumesemaje hii kaida? Aniyatu. Haya, kaida pili, la thawaba illa binia. La thawaba illa binia, hamna thawabu pasi na nia. Hamna thawabu pasi na nia. Hakuna thawabu pasi na nia. Naona hii kaida tutaisoma kidogo, alafu tuache muda wa adhana, kisha baadaye tutakamilisha inshallah kidogo. Naona ni muhimu, lakini angalau mjue mfumo wa hizi kawaidi na pia mjue matumizi yake. Kwa hivyo hii kaida nasema la thawaba ila binia, hamna thawabu pasi na nia. Hii kaida manake nini? Ina maana kuwa yeyote atakayefanya ibada yoyote pasi na nia. Tukisema nia tunamaanisha nini? Tunamaanisha zile nia kwa nauaiha na sampuli mbili zote. Lazima uwe na nia zote mbili ndio amali ikubaliwe. Ndio sababu maulama wanapozungumzia kuhusu mambo ya ibada ambazo wanaziita katika usul fiqh ni kuwa ahkamu taklifia, mathalan kama jambo la wajib, jambo la mandub, jambo la haramu, jambo la makruhu, jambo la mubah. Wanapozungumzia mambo haya, mfano kama wajib, wanasema ma yuthabu fa'iluhu, kisha hawachia hapo, wanasemaje? Imtithalan. Kwa nini weka kaidi ya imtithalan? Kwa sababu ya kuwa kufanya kwako jambo la wajibu hakukufanya mpaka pale thawabu, mpaka labda ntaamala dhalika madha imtithalan. Walimtithal bimaana nia, bimaana tanwi bidhalika alibada imtithalan li amri llahi wa talaban limardatihi. Na ndio maana ikhlas. Jaid, wacha tuendelee kidogo. Yule ambaye ana haja inshallah ruhusa anaweza kaenda. Tunaendelea kidogo na hii kaida tuelewe, sababu ni kaida ya pili tu katika kawaida ambazo ni far'ia za chini ya kaida hii kubwa. Anasema la thawaba illa binia, hamna mtu kupata thawabu mpaka awe na nia njema. Maana ikhlas na ile nia ya kwanza ambayo nini? Nia tu iqail amal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Allah, Mtume anasema yeyote atakayejenga kabla ya kuje kujenga hapa chini katikati akaweka qaid lillahi, ndio maana nia hiyo. Lam yabni masjidan wa inama awalan nawa an yabni hadha almasjid lillahi fabanahu. Kwa hivyo atakayefanya hivyo, Mtume anasemaje? Bana Allahu lahu baitan fil janna. Hii jumla ya bana Allahu lahu baitan fil janna ni jaza, ani malipo. Lakini haya malipo Mtume amefungamanisha na nini? Na sharti na qaid ya kuwa labuda an yakuna hadha almasjid alladhi banaitahu liajli man? Lillahi. Liajli man? Liajli llahi. Kwa kumaanisha kuwa hii ni kama msingi ya kuwa yeyote atakayefanya jambo lolote katika dini ili apate thawabu lazima nini? Awe amefanya kwa ajili ya Allah. Ndio maana ya nini? La thawaba illa bimadha? Illa biniya.
Sasa hapa katika kuzungumzia hii la thawaba ila binia, Maulama anasema kuwa mambo ya dini yako mambo aina mbili. Kuna mambo ya kufanywa na kuna mambo ya kuachwa. Je, haya mambo yote yanahitajia nia ama ni vipi? Wanasema ya kuwa yale mambo ya kufanywa hakuna jambo lolote ambalo waweza ukafanya na ukao watarajia yako ukifanya ni ibada kisha ulipe bila nia. Hakuna jambo lolote utakalolifanya katika mambo ya kufanywa hauwezi ukalipwa ikiwa huna nini, hukuweka nia. Hiyo ndio nini kwa ufupi kabisa. Lakini sasa je, yale mambo ya kufanya ni yote? Mola akasema la, si yote. Kuna istithna hapa. Kuna baadhi ya mambo ambayo ukiyafanya hauwezi ukalipwa mpaka uwe na nia, na ni ibada zote. Na ili ulipwe huwa kabla yake wa nini? Ni kwa hiyo ibada ambayo umelipwa imeswihi. Sio ni hivyo? Kwa hivyo hauwezi ukalipwa thawabu za ibada ambayo haikusihi. Nadhani watu nyote mnajua hivyo. Ili ulipwe dhuhur lazima dhuhuri iwe mfanyaje? Imeswihi, si ndio? Ikiwa ni batila haulipwi. Kwa hapa kuna mambo mawili. Kuna siha wal jaza. Sasa ili ulipwe mpaka uwe na nia, na ili uwe umelipwa mpaka iwe nini, hiyo swala yako haikuangaliwa nia peke yake. Hii ndio point ambayo inamaanisha kulipwa hakuangaliwi nia peke yake, kwa sababu si nia ambayo inafanya paka nini, paka ibada iswihi. Kuna mambo mengi tu ambayo anafanya paka ibada iswihi. Ili mtu asidhani kuwa madamu mimi na nia basi nitalipwa. Hapana. Unaweza kuwa na nia lakini ukafanya jambo la bid'a, utalipwa vipi? Kwa sababu pale Mtume aliposema innamal a'malu binniyati lam yaqsud madha ayya amal tuthabu idha nawaita ma nawa dhalika wa ma arada dhalika rasul wa inama arada bidhalika madha innamal a'malu athabita, hakika kila, si vinginevyo, kila matendo ambayo yamethibiti katika dini ya kuwa ni ibada. Kwa hiyo lazima kwanza yathibiti, si bid'a. Kwa sababu bid'a ukifanya hata una nia njema hakubaliwi. Pili ni kuwa ikiwa imethibiti sasa, ukifanya pia usitegemee nia peke yake, lazima utimize nguzo zake, utimize wajibati zake, utimize sharti zake, ikiwemo nia, ndio sikubaliwe. Nadhani hapo tumeelewana, si ndio? Kwa hiyo anasema hapa ili ukubaliwe ibada yote lazima uwe na nia. Hasa katika yale zile ibada za kufanya kama swala, ukinuia ni ikawa umetimiza nguzo zake na sharti na wajibati na sunna, unakubaliwa, unalipa thawabu zake. Lakini kuna baadhi ya ibada ambazo unaweza ukafanya na usinuie na inakuwa ni sahihi hiyo ibada, lakini hauna thawabu. Kuna ibada ambazo ukifanya hiyo ibada ni sahiha, inakubaliwa, lakini haupati thawabu. Kwa nini? Kwa sababu ya kutunuia. Kwa hivyo ili unuie lazima ufanyaje? Ili ulipwe lazima unuie, ndio ili iwe sahihi na pia nini, iwe utafanyaje, utalipwa. Mfano wa hizo ibada, Maulama anasema kwa mfano ibada hizo ni zile ibada zo nyingi ambazo zinafungamana na haki za wanadamu. Ibada ambazo zinafungamana na haki za wanadamu, mfano kama kulipa deni. Hiyo si ni haki hiyo? Kulipa deni, umefanya kitu hapo, lakini wakati wa kulipa deni si lazima unuie ndio ukilipa deni lilipike na mbele ya Allah uwe hauna deni. Ukilipa deni hata kama hujanuia, deni lako limelipika na Allah hata kuambia kuwa huna deni bado. Hii imeswihi hiyo ibada hiyo. Lakini je, utapata thawabu? Haupati thawabu. Lakini kwa yule ambaye wakati wa kulipa deni ananuia kutekeleza nini amri ya Allah, man akhadha amwala nasi yuridu adaaha yuridu raddaha, yule ambaye atachukua mali ya watu na anakusudia kuregesha, ni yake ni hiyo. Unaporegesha kwa kuwa anatimiza nini amri ya Allah kuwa turegeshe madeni tukikopa, hapo unapata thawabu. Lakini ukilipa tu kwa kuwa si deni, acha nilipe, hauna nia yote, deni limelipika, lakini hauna nini? Hauna thawabu. Kwa nini? Kwa sababu ni haki ya wanadamu ambayo inakubalika hata bila nia. Kwa hivyo piga mfano nyingi. Mfano kama nini? Mtu umemwibia kitu chake, umemwibia kitu, ama umemwonea, umemdhulumu, umemfanyia khiana. Sasa nitakiwa umregeshe kitu chake, si ndivyo? Ukiregesha si ni ibada hiyo? Kwa hivyo lazima unuie ndio ukiregesha kikubalike. Hata bila kunuia. Angalia mwenzangu, hii ni yako, Umenuia nini? Hata sina nia, lakini ni chako hichi, chukua. Imeshakubalika. Hauna madhambi mbele Allah. Hiyo ni moja katika toba, kwa sababu masharti ya toba ya kitu ambacho umechukua cha mtu lazima uregeshe. Je, ukiregesha lazima unuie ndio ili kikubaliwe mbele Allah? Hapana. Muhimu ni kuwa bora tu nini umregeshee, ushatubia. Lakini sasa ili upate thawabu kwa kuregesha ni mpaka unuie, kwa kuwa nimefanya kosa. Sasa nitakiwa nini? Niregeshe hichi kitu kwa kuwa mimi najutia na naogopa adhabu ya Allah, na Allah inshallah atanisamehe. Kwa ukiregesha kwa ajili ya kutimiza amri ya Allah unapata thawabu. Nadhani hapo imeeleweka hiyo picha. Kisha sasa hapa tunazungumzia kuhusu mambo ya kufanya, ya kuwa yale ambayo ni lazima nia ni yale ambayo ina alaka na baina al-abdi wa rabbih, la budda min nia, la mahala hatta tasiha al-ibada wa tuthaba. Wa amma al-ibada allati tata'allaqu bihaqqi al-adamiyyin fatasihu bila niyatin walakin la tuthabu illa biniya. Mpaka hapo tumeelewana, si ndio? Sasa tunaingia katika upande wa nini? Wa mambo ya kuacha. Mambo ya kuacha, an af'alu tarkiya. Hapa kwanza maulama wametofautiana kuhusu je, kuwa ukiacha jambo kufanya, hapo umefanya kitu ama hujafanya? Ili ndio tuseme kuwa pia sasa hapa kwa vile umefanya, kwa sababu inamal a'malu amilta au ma amilta, alladhi yatruk amila au lam yamal, ili ndio tuseme kuwa sasa pia anatakiwa anuie ndio apate thawabu, ama sinuie alafu asipate thawabu. Sasa maulama wametofautiana kuhusu kuwa kuacha ni kufanya ama si kufanya kitu. Na hapa kuna maelezo ambayo lazima nieleze ndio tuelewe. Na hii yote ni kuonesha umuhimu wa Waislamu kusoma, na nyinyi pia kutilia umuhimu kusoma hizi kawaid na kuzielewa, ili ndio uweze nini sasa kwa hivyo mfano haya maelezo yote ambayo unaeleza chini ya kaida fulani, hauna haja kuhifadhi. Ukihifadhi hii kaida peke yake, kila unapouliza jambo fulani, hii kaida inakusaidia kukumbuka hilo jambo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari imekupa nini mfumo kuwa hii kaida inazungumzia mambo haya yote. Sasa nikishahifadhi hii yote iliyoko chini, nitakuwa nakumbuka kwa sababu hii kaida. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.